Tanzania kuelekea dabi ya Kariakoo. Tunajua makocha wameongea na makapteni wameongea. Wewe sasa kama afisa habari wa klabu ya Yanga unasemaje?
Nawaambia kwanza mashabiki kwamba kama ambavyo inaonekana mazoezini hapa kikosi kimeandaliwa vizuri na tuko sawasawa kuelekea kwenye mchezo huu wa dabi, na hatuna shida sana kwenda uwanjani kwa sababu sisi tunakwenda kuendeleza historia yetu ya ushindi dhidi ya Simba, na Simba anakwenda kuhangaika kujaribu kufuta zile historia ambazo sisi tumeziweka. Sisi tumewafunga mara nyingi sana Simba kwenye mechi za dabi, lakini tumewafunga magoli mengi zaidi ya wale ambao wametufunga wao kwenye mechi za dabi. Lakini pia ukiangalia katika rekodi za kawaida sisi ndio mabingwa wa kihistoria. Tunakwenda hatuna cha kupoteza uwanjani. Naambia mashabiki kwamba kama mnavyoona kikosi kinavyonolewa, kikosi kiko tayari kwa 100%. Kwa hiyo sisi tunasubiri dakika 90 za mwamuzi, huku tukiamini kwamba waamuzi watachezesha kwa kufuata sheria 17 za mpira na watu watapata burudani ya uhakika na ya kutosha kabisa kutoka kwa wachezaji wa Yanga ambao wako tayari kuipambania timu yao, na washabiki waje uwanjani wasiwe na unyonge. Tujitokeze kwa wingi kuanzia asubuhi kwa sababu mechi ni saa 11 kamili. Kwa hiyo ni mapema zaidi, milango itakapofunguliwa saa 4 kamili watu waanze kuingia uwanjani. Hili ni tamasha na ni tamasha letu sisi Yanga, tunakwenda kupindua meza na kunaenda kuanza sasa safari yetu ya kuelekea kwenye ubingwa, wakati wao tukiwashusha wakienda chini. Kwa hiyo ndo rai yangu kwa mashabiki wa Yanga, tuendeleze ustaarabu wetu, tujitokeze, tushangilie kwa wingi, tushangilie kwa nguvu, tujitokeze kwa wingi tukimuonyesha rais wa CAF na ugeni wake kwamba Yanga ndo klabu yenye mashabiki wenye ustaarabu zaidi barani Afrika. Yanga ndo timu yenye mashabiki wengi zaidi kwa Afrika Mashariki na Kati. Hatuna wasiwasi juu ya ushindi kwa sababu hiyo ni given na tumesema tunaenda kumuua mnyama. Kwa hiyo maswali kuhusu ushindi sidhani kama yanaweza yakaulizwa kwa sababu hilo limekwisha kamilishwa na walimu wetu hapa na wachezaji wenyewe kama ambavyo wameahidi kwamba hakuna kinachoweza kuwazuia kupata ushindi dhidi ya Simba siku ya kesho.
Labda shabiki anaweza kuwa na option ya kwenda kutazama mpira kwenye television au kuja uwanjani. Wewe unataka kuambia nini juu ya umuhimu wa wao kuwepo uwanjani kesho?
Kwanza tunasema muhimu zaidi mtu uone mpira live uje uwanjani. Na ndio maana tunawaambia mashabiki kwanza, jambo la kwanza wanapokuja uwanjani si tu kwamba wanakuja kushangilia au namna gani. Kwanza tunaposema shabiki wa 12 ni yule anayekuwepo uwanjani pale, anaongeza nguvu kwa wachezaji. Lakini pia unapokuja pale unaisupport klabu yako, unatoa mchango, unachangia timu yako, unaingiza kipato kwenye timu yako. Kwa hiyo hilo ndo la muhimu zaidi wanapokuja uwanjani. Na nafikiri dhana yetu sisi kama wanayanga tangu miaka mingi ni kuingia uwanjani na wala sio kukaa nyuma ya televisheni kuangalia. Kwa hiyo kwa hili ninaloambia wanayanga ni kwamba tujumuike kwa pamoja uwanjani kwa nguvu, kwa wingi na tushangilie mwanzo mwisho regardless matokeo yao ya namna gani, lakini tunaamini kwa jinsi ambavyo kikosi kimeandaliwa na jinsi ambavyo viongozi tumejipanga na wachezaji walivyojipanga, kesho tunakwenda kupata ushindi mapema kabisa na watu watalala saa 12 tu baada ya mpira kuisha, lakini Yanga watatoka wakiwa kifua mbele.
Ujio wa rais wa CAF, yani bosi wa mpira Afrika, unachagiza vipi kiwango cha wananchi kesho kuibuka na ushindi?
Kwa sababu kwanza rais wa CAF anafahamu uwezo wa Yanga, anafahamu na anajua kwamba ni historical team, anajua kwamba ni historical champion kwa Tanzania. Kwa hiyo yeye nadhani anakuja hapa akijua kwamba anakwenda kuiangalia timu ya kihistoria, mabingwa wa kihistoria wa nchi ya Tanzania against timu ambayo imejishughulisha msimu uliopita ikafika robo finali ya kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo anakuja kushuhudia timu kubwa dhidi ya timu inayopambana kuwa kubwa. Kwa hiyo anajua huo umuhimu. Na tunasema kwamba hiyo sisi kwetu inakuja inaongeza chachu na hamasa kwa wachezaji wetu ili wampe salamu yule bwana ajue kwamba tunaposema timu ya kihistoria ina wachezaji wa namna gani na inachezaje soka, basi aende akawaambie huko Madagascar na sehemu zingine atakazokuwa anakwenda kwamba Tanzania kuna timu inaitwa Young African Sports Club au Yanga, wanavaa jezi za ya njano na kijani.
So far kesho tunajua kuna ugeni mkubwa kama hivyo, rais wa shirikisho anakuja. Nataka nijue sasa logistics zimekaaje katika hatua mwisho katika mchezo wa kesho kama uongozi, na mmemwandalia nini labda rais wa shirikisho la mpira miguu barani Afrika ikiwa kama timu yenu kubwa kama ulivyojinasibu?
Sisi tumemwandalia zawadi ambazo tutamkabidhi pale saa 9 Na dakika 40, na tumejaribu kufanya utaratibu wa waandishi waweze kuingia pale eneo la VIP kwa muda kama wa dakika 5, wapige picha wakati tukimkabidhi zawadi tulizomwandalia, halafu warudi kwenye maeneo yao ya kujidai ya kufanyia kazi. Na kingine ni kwamba logistics zitakuwa hivyo, tumewaomba na watu wa ulinzi na usalama waweze kusaidia hilo jambo, lakini pia tumezungumza na watu wa TFF waweze kucoordinate hili swala. Hii ni mechi ya ligi na ina uratibu mwingi unafanyika na shirikisho la Tanzania, shirikisho la soka Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi. Sisi ni wenyeji tu wa mchezo ambao mambo madogo sana yanakuwa kwetu kwa ajili ya kuratibu. Kwa hilo tunasema anakuja kutuangalia mechi yetu ambayo sisi ni wenyeji, tunataka tumpe zawadi rais wa CAF, kwa hiyo tutampa zawadi. Mambo mengine ya kiutaratibu tutawaachia TFF waweze kuwasiliana na waandishi, na naamini kesho wakati mnachukua zile badge za kuingia uwanjani.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.